Hii kuwashukuru kwa kutukaribisha kuja kuungana nanyi katika kusherehekea furaha na faraja ya maji. Mngeweza kufanya matukio haya sisi tusiwepo, kwa sababu sisi ni watumishi tu tusiokuwa na faida. Kazi yetu tulishaifanya ya kuwaletea huduma ya maji hapa. Mngeweza kufungua mradi wenu, sio lazima sisi tungekuwepo, lakini mkaona ni vizuri kwa jitihada na sisi ambazo tumeziweka, basi na sisi tuwe sehemu ya sherehe hizi. Tunawashukuru sana. Niombe niwapongeze kwa namna mlivyowasilisha ujumbe na salamu nyingi za shukrani kwa viongozi wetu wakuu wa nchi, lakini mheshimiwa mbunge wetu, mheshimiwa diwani, lakini na viongozi wengine wa kitongoji chenu. Katika shukrani hizo, pamoja na kwamba mambo mengi yamesemwa, nilitaka niungane na ninyi kwa namna ya pekee, pamoja na kwamba viongozi wetu wa dini wameshalisemea wote kwa pamoja, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa faraja hii kubwa ya maji ambayo ameileta hapa kwetu. Maana wanasema binadamu anapanga, lakini Mwenyezi Mungu anakamilisha. Lakini la pili, tushukuru pia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wote hapa, hata nao viongozi mliowataja, wote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kimsingi chama hiki ndio kimetukabidhi ilani ya kutekeleza, ilani inayoelekeza kwamba inapofika mwaka 2025 basi wananchi wote wa vijijini na mijini wao wamepata huduma safi, huduma bora ya maji safi na salama. Kwa hiyo kwa eneo hili tunashukuru kwamba tumeweza kulitekeleza kwa kiwango fulani, na tutaendelea kuifanya hii kazi iliyotukuka, kazi ya ibada, ili kuhakikisha wananchi walio wengi wanapata huduma hii ambayo ni huduma ambayo haina mbadala. Ndugu viongozi, tunatambua kwamba sehemu ambayo huduma ya maji toshelevu, safi na salama inapofika, huduma hii inaleta faraja, huduma hii inaleta furaha kama ninavyoiona kwenye nyuso zenu, huduma hii inaleta afya, huduma hii inaleta ustaarabu. Nikiangalia nyuso hususan za akina mama zinang'ara, akina mama wamependeza, lakini pia na akina baba na wenyewe wamependeza. Huduma hii inapofika inaleta mustakabali mzuri ndani ya familia zetu. Yale ambayo yalikuwemo ya umechelewa wapi, ulikuwa na nani, kumbe unahangaikia maji. Huduma inapofika sasa, mambo hayo yanakuwa yamefutika na familia zetu zinazidi kuwa imara zaidi. Lakini huduma hii inapofika inaimarisha usalama. Tunatulia, tunahangaikia mambo mengine ya maendeleo, lakini tukiwa na faraja ya moyo kwamba nitafika mahali fulani nitapata maji ambayo ni chanzo cha uzima na chanzo cha afya iliyo njema. Lakini huduma ya maji inapofika, siasa za mahali pale zinaimarika. Mmetoka kusema hapa viongozi wenu wa kisiasa walivyofanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanawaletea huduma hii hapa mahali mlipo. Kwa hiyo hatuna budi pia kuwashukuru viongozi wetu wa kisiasa, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mama huyu anayehangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anawatua akina mama ndoo kichwani. Lakini tushukuru sana mbunge wetu kwa kazi kubwa anayehangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba analeta miradi hii katika maeneo yenu. Tumshukuru tena Mheshimiwa diwani na viongozi wengine wote walioshiriki kwa namna moja kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Sasa ndugu zangu wananchi, tuko hapa tunafurahia faraja ya maji, lakini lazima tutambue kwamba maji haya yanaanzia kwenye vyanzo vya maji. Maji haya ambayo yamefika hapa Iwejele yametoka kwenye chanzo cha maji cha mto Shongo. Inawezekana takriban kama kilomita 30 kutoka hapa tulipo.
Lakini maji haya yameweza kufika hapa kwa sababu kule kwenye chanzo kuna maji. Kule kwenye chanzo kusinge kuwepo na maji, haya maji yasingeweza kufika hapa. Kwa hiyo niwaombe na niwaase wote tushirikiane kulinda na kutunza vyanzo vya maji ili viendelee kutuhudumia sisi, lakini viendelee kuhudumia na vizazi vingine vijavyo. Tuendelee kulinda miundombinu ya maji. Haya maji yamefika hapa kupitia mabomba. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba miundombinu hii tunailinda, na pale mnapoona imeharibika, maji yanavuja, tupeane taarifa ili tuhakikishe kwamba jambo hili ambalo leo tunalishangilia linaendelea kuwepo, linasaidia wananchi wengine, lakini pia linasaidia na vizazi.